Nilifanya ziara katika kata mbili, kata ya Magaoni na kata ya Tangasisi, ikiwa ni utekelezaji wa majukumu yangu ya kibunge katika jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo kwa hapa kata ya Tangasisi, eneo hili la Mwakidila, nadhani nimeona changamoto hii ya kukosekana kivuko katika barabara hii ambayo ina eneo hili la Kwaramsingi. Kwa hiyo nipo na meneja TARURA na nimemwelekeza kuhakikisha tunajenga kivuko katika mwaka wa fedha ambao tutaanza nao mwezi wa 7. Lakini pia tumeweka katika mipango yetu kuhakikisha barabara hii tunaipandisha hadhi kutoka barabara ya udongo itakuwa barabara ya changarawe. Na jingine ambalo nimelisikia changamoto kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwakidila B, Mburi Nyingi, ni kwamba eneo hili limekuwa ni korofi sana na linajaa maji katika kipindi cha mvua kubwa na mvua ndogo. Kwa hiyo tutatatua hili changamoto na meneja wa TARURA yuko hapa. Kwa hiyo tutaanza na kivuko, lakini pia inabidi tutafute fedha kwa ajili ya kuboresha hii barabara.
Ndio
Kwa upande wa Magaoni, nadhani nimeona pale tairi tatu tuna changamoto pia ya maji kujaa katika barabara ile ya Magaoni tairi tatu. Kwa hiyo pale hatujafanya tathmini. Kwa hiyo nimemwelekeza meneja wa TARURA wilaya ya Tanga kufanya tathmini jinsi gani tutaweza kuondoa tatizo lile la maji kujaa katika eneo lile la tairi tatu. Lakini pia pale kwenye msikiti wa Taufiki tumeona kuna changamoto ya maji kujaa kwa sababu pia ya maji kukosa mwelekeo wa kwenda. Kwa hiyo pale tutaondoa kile dampo ambalo limeanzishwa, lakini tutajaza kifusi kwa kutumia gharama zangu. Lakini katika kuondoa yale maji na kuchimba mfereji tutahakikisha tunapata fedha za serikali kutoka TARURA ili tuweze pia kutatua hilo tatizo la kujaa maji katika eneo la tairi tatu kata ya Magaoni. Ni dhamira ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kutatua kero za barabara za mijini na vijijini ambazo zinasimamiwa na TARURA. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia yetu TARURA haijawahi kupata fedha zaidi ya fedha ambazo zinatoka kwenye mfuko mkuu, amini kutoka kwenye mfuko wa barabara. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika bajeti ambayo imepitishwa itaanza Julai 2021, Mheshimiwa Rais Samia ametoa takriban bilioni 176 kutoka mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya kutengeneza barabara za mijini na vijijini. Sio fedha nyingi ukiangalia changamoto ya barabara nchini Tanzania, lakini unaiona ile dhamira yake kwamba sasa kutakuwa na zile hela kutoka mfuko wa barabara, lakini pia kutakuwa na fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali kutoka hazina ambazo pia tumezipata. Na juzi nilikaa na wataalamu wangu wa TARURA makao makuu watupigie mahesabu tuone hizi fedha tunazipeleka wapi, na nataka zilete matokeo ya haraka. Kwa hiyo nimewaambia badala ya kusema mtagawa labda kila halmashauri kidogo kidogo, labda tukajenge makalavati au madaraja nchi nzima ambapo kuna changamoto kama hii ya ambayo tumeiona mtaa wa Mwakidila B. Lakini tunamshukuru sana Rais Samia kwa dhamira yake ya kutaka kutatua kero za barabara za mijini na vijijini ambazo zinasimamiwa na TARURA. Kwa hiyo mwenyekiti na wananchi wa Mwakidila na Akini na Tangasisi, ni dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha barabara zetu zote zinapitika kipindi chote. Hayo ndio maelekezo ambayo amenipa Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunayasimamia.
Kero tumeziona kero mbili, eneo la Magaoni tairi tatu na hapa kwenye barabara ya Lamsing, na amenipa maelekezo kwamba sasa tuangalie namna ya utatuzi wa hizo kero, na hasa kwa barabara hii ya Lamsing kwa sababu tuna bajeti nayo kwenye mwaka wa fedha 2022/23, tutaangalia kuziondoa hizo kero na wananchi wakaondokana na matatizo hayo. Swala la hapo Magaoni, kama maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge, basi tutakwenda kuandaa gharama za namna ya kuondoa hiyo kero, then tuwe tumemaliza hizo kero mbili ambazo tumezitembelea leo na Mheshimiwa mbunge.
Tulimwomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atembelee pale katika eneo letu la Tairi Tatu kwa ajili ya mafuriko na maji ambayo tunapata pale wakati wa mvua. Mheshimiwa ametuelewa, amefika pale, ameona halisia na alikuwa meneja wa TARURA. Kwa tumekubaliana mambo ya msingi kwamba kwanza kifusi Tumia gharama zake yeye kama mheshimiwa waziri, lakini la kingine tumekubaliana kwamba sasa mheshimiwa nani yule meneja wa TARURA afike hatua kuandaa vipimo pale vinatakaje, mwisho wa siku apeleke bajeti, otherwise baada ya hapo tufike hatua tunakaribisha kila kitu. Mimi naamini naambia tu wananchi wa kata Magaoni kwamba tumekubaliana mpaka mwezi wa 10 kabla mvua za masika pale patakuwa pamekamilika na Magaoni pale patakuwa pako safi. Lakini tumekuja matundu ya vyoo tumekagua, tumeona uhalisia matundu ya vyoo yanavyoenda, basi tunashukuru kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naamini wananchi wa Magaoni wakae katika mtazamo wa maendeleo, kwa sababu kata hii ni mpya, kitaendelea siku baada kila baada ya siku.